Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
E bana, mambo vipi? Karibu katika kijiwe cha mastori ya Bongo, na kwa siku hii ya leo story ambayo inazidi kutrend ni ya kumhusisha mwanadada Anjela kutimuliwa kutoka katika record label ya Konde Gang, na of course time hii hapa tayari kuna voice note ama sauti ya Anjela ambayo imevuja akitoa malalamiko mengi sana kumwelekezea Harmonize ama Konde Boy Mjeshi, ambapo mpaka hivi sasa bwana Anjela mwenyewe katika voice note hiyo ameweka wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe hafahamu ni kipi ambacho kinaendelea juu yake, which is which, haelewi chochote. Na of course kuhusiana na sakata hili pia bwana, utagundua kwamba Anjela hajampa hata hongera Harmonize kwa kutoa album mpya ambayo Harmonize yeye anadai kwamba hii ni album kali kinoma, lakini Anjela hajampa congratulations boss wake huyo. So mimi nataka nikupe time uisikilize hii voice note, au sio bana? Then nikirudi hapa pia nitakuja kukujuza juu ya wadau wengine wakubwa wa muziki ambao wamekuwa wakimnyosha kidole Harmonize kwa hili la Anjela, lakini ambao pia wameahidi kumsaidia Anjela mpaka boss Kusaga wa Clouds bana yumo katika hili aise. Lakini nakuomba subscribe kabla sijakuacha umsikilize Anjela, then bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, msikilize Anjela huyo hapa and then usiende popote, nitakuja kukujuza kile ambacho wamekizungumza maboss wengine.
Omba kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, wananichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa afu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja huko mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kwenye ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba au nitamalizana nao utanikujia, yani nakuomba kwa sababu.
Ah, yeah, huyo ni Anjela all the way from Konde Gang. Okay, sawa. Basi tucheki wadau wengine wanazungumza nini bwana. Sasa bwana Kusaga amehusika katika hili pale ambapo Mwijaku alimtaja na kuomba amsaidie Anjela. Of course Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye analizungumza hili suala sana sana sana. Mwijaku pamoja na H Baba wamekuwa wakilizungumza sana hili suala la Anjela kutimuliwa pale Konde Gang. And right now tayari hata gari ambayo alikuwa akiitumia amekwisha nyang'anywa na suala hilo linajadiliwa sana sana sana. Okay, kabla hatujakwenda kuangalia kile ambacho Mwijaku amekizungumza, mimi naomba nikukumbushe tu moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni masharti ya mkataba wa Anjela na Konde Gang ilikuwa ni pamoja na kupata matibabu kutoka huko I think ni India. Kwa sababu Anjela anatajwa kuwa ana matatizo ama ana maumivu ya mguu, ana tatizo la muda mrefu. So Harmonize aliahidi kumtibia Anjela, lakini Anjela aliahidiwa kupata nyumba. Yani of course maisha yake yalitegemewa kubadilika kutokana na yeye kusign kwenye record label kubwa, lakini mpaka hivi sasa hakuna alichofanyiwa, hajapatiwa matibabu na wala hajakwenda na wala hana nyumba na maisha yake yamebaki kuwa kama vile vile tu ambavyo alikuwa mwanzo, kwa sababu mpaka right now tayari hata gari yenyewe amekwisha nyang'anywa aisee, japokuwa ngoma zake karibia zote ambazo amezitoa akiwa Konde Gang pale zimekuwa ni hit song kweli kweli, ni za moto, lakini ndo hivyo bwana. Sawa, hebu tudondoke pale Instagram kwenye account ya Mwijaku. Mwijaku bwana kupitia Insta yake amepost picha ya Anjela and then Ameandika, niko tayari kumsaidia Anjela kama kweli anayoyapitia kutoka Konde Gang ni ya kweli, basi namwomba bosi wangu kamtag Joseph Kusaga amsaidie kwa kutia nguvu zake, na mimi nitajitolea. 1, makazi; 2, gharama ya maisha; 3, studio time. Na bosi wangu Joe, naomba uwekeze kwa huyu binti. Alright, sasa utagundua kwamba tayari mdau mkubwa sana wa muziki Boss Joe, sababu Boss Joe ni mmiliki wa Clouds Media, and of course Clouds imekuwa ni moja kati ya media ambazo zina support sana music na entertainment kiujumla hapa kibongo bongo. So Mwijaku bwana amemstua boss na kumwomba awekeze hapo. Maybe Mwijaku anamaanisha kwamba boss ammanage Anjela. Bwana, so hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo huko mjini Instagram. Lakini vipi kuhusiana na maoni yako wewe? Kabla tujatazama maoni yako wewe, hebu ngoja kwanza tutazame maoni ya wadau wengine ama mashabiki wengine wa muziki. Huyu yeye anasema kwanza mpaka hapo alipofikia amshukuru Harmonize, maana msingemjua. Alright, unaungana na huyu mwamba anaitwa Gold Mind. Anakuambia bwana, hata hapo alipofikia anapaswa kumshukuru Harmonize kwa sababu tusingemjua. Okay, right. Sijui kuhusiana na maoni yako, lakini huyu mwingine anasema hata mimi niko tayari kumsupport Anjela, huyu dada ana kipaji sana jamani. Jina lake huyo mwamba anaitwa DJ Tumbo. Lakini Simon Outfit anasema Konde Boy hakuwa na nia na wasanii, aliwachukua wengi ili wamboost yeye aonekane ana timu kubwa kumshinda Diamond. Yao. Bwana, noma sana. So haya ni maoni yake Simon bwana. Yeye anadai kwamba Harmonize aliwachukua hao wasanii ili aonekane ana timu kubwa, apambane vizuri na Diamond. Noma sana. Hayo ni maoni yake bwana. Mwingine anasema Harmonize taratibu anaanza kuporomoka na yule mwanamke atamnyonya alafu anamkimbia akiwa tupu kabisa. Hapo bwana, sasa huyu anamzungumzia Kajala kwamba bwana Harmonize ataporomoka kimuziki kwa haya ambayo anayafanya right now, kwa sababu ameanza mikiki mikiki na Akili na Chidi ambao mpaka hivi sasa tayari hukumu ilikwisha toka kwamba awalipe kiasi cha shilingi milioni 20 kama sikosei za Kitanzania. Lakini hivi sasa pia Anjela naye ndio huyo hapo ambaye hakieleweki, yani moja haikai, mbili haikai. So huyu mwamba pale akwambia bwana Harmonize atazidi kuporomoka and then Kajala atazidi kumnyonya mpaka aishiwe. Noma sana. Lakini huyu mwingine anasema Konde ameshikilia mapenzi mpaka anasahau watu wake. Jina lake anaitwa Tira Julius. I say. Unaungana na Tira ama ni aje kwamba Harmonize ameshikilia mapenzi mpaka anasahau watu wake? Yo, noma sana. So hayo ni maoni ya baadhi ya wadau kutoka huku mjini Instagram. Je, vipi wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili la Harmonize kumtimua Anjela kutoka pale record label ya Konde Gang? So of course Anjela tunafahamu bana ni mmoja kati ya wasanii ambao hana kimbilio kwa sasa, yani anapotimuliwa pale Konde Gang haifahamiki atakwenda kudondokea wapi, na amekuwa ni msanii ambaye hana skendo skendo, hana nini, yani msanii ambaye amepoa, ndio maana watu wengi wamekuwa wakimuonea huruma. Je, upi mtazamo wako kwa Anjela ama unamshauri nini? Alright, usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya Bongo kila siku.